Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo siku ya leo kutoka Johannesburg, Afrika Kusini, tumeweza kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza makundi kwa ajili ya kombe la shirikisho barani Afrika na makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunakwenda kuangalia makundi haya kwa sababu ukanda wa Afrika Mashariki na nchini Tanzania tunawakilishwa na vilabu viwili, Simba Sports Club na Yanga Sports Club, katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo vilabu hivi viliweza kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kufanya vizuri katika michezo ya mkondo wa kwanza, ambapo Simba waliweza kuiondosha klabu ya soka powerdynamos kutokea katika nchi ya Zambia, huku Yanga Sports Club wakiondoa klabu ya soka ya Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani. Sasa tunashuhudia shirikisho hili limeweza kupanga makundi siku ya leo na kuweza kufahamu zile timu ambazo zitakwenda kukutana na timu hizi kutokea katika nchi ya Tanzania. Kabla ya kuendelea mbali, wewe kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, bonyeza like katika video yetu. Kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, bonyeza like, alafu shuka eneo la comment, ka comment hapo katuambie wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani. Fahamu timu 16 ambazo ziliweza kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ni kama ifuatavyo. Kulikuwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, kulikuwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania, kulikuwa na Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, TP Mazembe kutokea Kongo, kulikuwa na Pyramids kutokea nchini Misri, kulikuwa na FC Nouadhibou kutokea Mauritania, kuna Wydad Casablanca kutokea Morocco, kuna Jwaneng Galaxy kutokea Botswana, ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, Esperance Tunis kutokea Tunisia, Atletico Petro Luanda kutokea Angola, Al Hilal Omdurman kutokea Sudani, Etoile du Sahel kutokea Tunisia, bila kusahau CR Belouizdad kutokea Algeria, Medeama kutokea Ghana na Al Ahly hawa kutokea katika nchi ya Misri. Hivi ndivyo vilabu 16 ambavyo viliweza kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa poti ambazo ziliweza kutengenezwa, basi fahamu poti namba 1 ilikuwa na klabu ya soka ya Al Ahly kutokea Misri, Wydad Casablanca kutokea Morocco, Esperance kutokea Tunis, Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini. Poti namba 2 kulikuwa na CR Belouizdad kutokea Algeria, Simba Sports Club kutokea Tanzania, Pyramids kutokea Misri na Atletico Luanda kutokea Angola. Poti namba 3 kulikuwa na TP Mazembe kutokea Kongo, Al Hilal kutokea Sudani, Yanga Sports Club kutokea Tanzania, ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, Etoile du Sahel kutokea Tunisia. Hawa walikuwa katika poti namba 4, bila kumsahau Jwaneng Galaxy kutokea Botswana, Nouadhibou kutokea Mauritania na Medeama kutokea Ghana. Hizi ndizo poti ambazo siku ya leo zimekwenda kutoa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya draw kuchezeshwa, hili ndilo kundi la Simba na hili ndilo kundi la Yanga Sports Club katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu kundi A ama grupu A, basi kutakuwa na klabu ya soka ya Mamelodi kutokea Afrika Kusini, kutakuwa na Pyramids kutokea nchini Misri, kutakuwa na TP Mazembe kutokea Kongo, kutakuwa na FC Nouadhibou kutokea Mauritania. Hilo ndilo kundi A la michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya draw kuchezeshwa. Lakini katika kundi B kuna Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutokea Morocco.
Kuna Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, kuna ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, kuna Jwaneng Galaxy kutokea Botswana. Hili ndilo kundi B ambalo tunaona Simba ameweza kupangiwa wapinzani wake, ambapo tunashuhudia Simba amepangiwa Wydad. Kumbuke Simba msimu uliomalizika ligi ya mabingwa alitolewa katika hatua ya makundi dhidi ya katika hatua ya nusu ya robo finali dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo Simba anakwenda kukutana na Wydad kwa mara nyingine tena katika hatua ya makundi. Bila kusahau Simba anakwenda kukutana na ASEC Mimosas. Vile vile Simba alishia kucheza na ASEC Mimosas katika kombe la shirikisho mwaka 2021 2022. Kwa hiyo ASEC Mimosas si mgeni kwa Simba Sports Club, na Simba anakwenda kukutana na Jwaneng Galaxy kutoka Botswana, ambapo Simba aliwahi kucheza hatua ya mtoano mwaka 2021 2022 ligi ya mabingwa barani Afrika katika mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo Simba hawa wapinzani wote hapa amewahi kukutana nao. Kwa hiyo Simba yupo katika kundi B sambamba na wapinzani tuliokutajia hapo. Lakini katika kundi C kuna Esperance kutokea Tunisia, kuna Atletico Petro kutokea Angola, kuna Al Hilal kutokea Sudani na klabu ya soka bila kusahau katika ili kundi C kutakuwa na klabu ya soka ya Etoile du Sahel kutokea Tunisia. Lakini kundi D ambalo linahitimisha makundi manne ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kuna klabu ya soka ya Al Ahly Football Club kutokea Misri, kuna CR Belouizdad kutokea Algeria, kuna Young Africa kutokea Tanzania na Medeama kutokea Ghana. Kwa hiyo tunaona katika kundi D, kundi la mwisho, Yanga Sports Club ndipo alipoangukia, ambapo Yanga anakwenda kukutana na bingwa mtetezi wa kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika ambaye ni Al Ahly. Bila kusahau kuna CR Belouizdad, timu kali kutokea nchini Algeria. Kwa hiyo Yanga yupo katika kundi gumu, na lakini Yanga ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri, hakika atakwenda kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania. E bwana, kama ni mdau wa michezo, kitendo cha Yanga kupangwa na Al Ahly, CR Belouizdad na Medeama na kitendo cha Simba kupangwa na Wydad, ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy, hebu tupe mtazamo wako, ni timu gani ambayo imeweza kupangiwa timu ngumu kuliko mwenzie katika kutoka kwa miamba hii inatokea nchini Tanzania hapa? Hebu shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Na kama unaamini vilabu vya Tanzania vitafanya vizuri katika michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, usisahau kulike na kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wana Simba na wana Yanga kindakindaki. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.
Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.